Kulia, kushoto na nyuma, wote walikuwa wakimlinda, maana huyu mfalme aliogopeka sana. Jioni moja alipoingia katika nyumba yake ya ufalme, alifika naye aliketi. Walinzi wake waliendelea kumlinda. Mfalme akiwa ameketi katika kiti chake, maana alikuwa ameketi anaogopeka, mfalme mwenye nguvu. Watu wengi wakisikia habari zake wanatetemeka. Na sasa mfalme ameketi katika nyumba yake ya ufalme. Na alipokuwa ameketi, ilikuwa ni pata ya jioni. Mfalme akasema, ni wakati wa kulala, basi bora niende nikalale. Mfalme akatoka na askari wake wakimlinda, akaanza safari yake, naye akaenda mpaka katika nyumba yake, chumba chake cha kulala. Maaskari walimfungulia mlango, maana alikuwa ni mtu mwenye cheo kikubwa. Naye walipofika, aliingia katika kitanda chake. Alipofika alilala. Wakati akiwa amelala, wakati wa usiku, mfalme alianza kuota ndoto. Ni ndoto ambayo ilikuwa inamsumbua sana mfalme, na ikamfanya mfalme kuhangaika usiku kucha ndani ya kitanda chake. Aligaragara kulia na kushoto, mbele na nyuma, alikuwa anahangaika, anagaragara sana mle ndani ya tenti lake, nyumba yake, katika chumba chake alichokuwa amelala. Naye mfalme akiwa amelala anaendelea kugaragara. Huyu mfalme aligaragara sana. Naye ilipofika wakati wa alfajiri, yule mfalme wakati akiwa analala aliota ndoto ambayo aliona ni ndoto ya ajabu, ilimshangaza sana. Naye yule mfalme akashtuka, akaanza kuomba. Baada ya mfalme kuomba, walitoka nje haraka, na walinzi wake walibaki kumshangaa. Alipotoka nao walimtolea heshima, wakigeuka mbele ya mfalme, hey, heshima kwa mfalme. Wakatoa heshima zao, uishi milele e mfalme. Naishi, naishi, naishi. Ndipo mfalme alienda katika jumba lake tena, na mfalme akaenda katika kiti chake cha ufalme. Kwa haraka alichukua mizigo yake, sema twende. Maaskari wake wakamfuata. Mfalme yule alikuwa hana amani, alikuwa amekasirika sana, maana ndoto ilikuwa ikimuumiza na kumsikitisha. Kisha aliketi katika kiti chake. Akiwa ameketi katika kiti chake, alikuwa anaamka, anasugua kichwa, anaamka juu. Mfalme anaanza kufikiria, kweli ndoto ilikuwa inahusu nini? Niliota ndoto, lakini mbona sikumbuki? Alipokuwa akiendelea kuwaza, alirudi akaketi kwenye kiti chake, naye akaamrisha kwa sauti kuu akiita, askari!
Askari!
Nao maaskari walienda kwa haraka. Ndiyo mfalme, uishi milele, e mfalme. Naishi, naishi, naishi. Baada ya mfalme kusema hivyo, akatoa oda akisema, hey, sikilizeni, nendeni katika mji,
Sikilizeni. Nendeni katika mji.
nyumba ya waganga, wachawi na Wakaldayo na wenye hekima wa mji huu, mwambie ninawahitaji haraka sana. Nao wakaenda kwa haraka, maaskari wakaondoka, wanakimbia, wanaenda maana ni amri ya mfalme, wakakimbia kwa haraka, wengine wakaenda kushoto, wengine kulia, wanakimbia kwenda kuwaita. Na walipofika wakaambia, nao wakachukua haraka, wakasema mfalme anahitaji. Kwa haraka waliondoka wakamfuata wote, waliambatana pamoja, wakaenda kwa mfalme. Wakasema, kuna shida gani huko? Hebu tuwahi kwa haraka kwa mfalme, nini kimetokea? Na walikuwa wakitembea kwa haraka, maana muda wao ulikuwa ni mchache, na amri ya mfalme ilikuwa ni kali sana. Walikuwa wanatembea kwa haraka. Walipofika mbele ya mfalme, wakatoa heshima zao wote kwa pamoja, oh, uishi milele e mfalme. Mfalme akaweka maneno, akasema naishi, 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 naishi.
Nice, nice, nice.
Baada ya mfalme kutoa hoja, akasema sikieni, wakati nimelala usiku, tazama niliota, nami nimeamka sasa, sikumbuki ndoto niliyoota.
Sikieni. Wakati nimelala usiku, tazama niliota, nami nimeamka sasa, sikumbuki ndoto niliyoota.
Sasa ninaumia, nataka kujua ndoto ilikuwa inahusu nini.
Sasa ninaumia, nataka nijue ndoto ilikuwa inahusu nini.
Fanya haraka, nataka nijue. Ndipo ilipokuwa ikiendelea, Mfalme akamwambia, na wale mmoja akasema, mfalme, hiyo itakuwa ni kazi ngumu, tuambie hata at least uliota kuhusu nini? Mfalme akasema hauwezi. Niambia, nataka nijue nyewe kweli watu wangu au sio. Baada ya hapo wakaanza sasa kupiga manyanga yao. Basi mfalme, ngoja tujaribu. Wakaanza wakapiga manyanga yao, Wakaldayo wakaanza wakapiga, wakakaa, wengine wanahangaika kupiga manyanga yao mbele ya mfalme. Wenye hekima wanaandika wajue mfalme aliota kuhusu nini. Waliendelea kufikiria, mfalme, tulia, tutakwambia. Tulia mfalme, unajua ndoto haya, unajua tutakwambia mfalme, tulia. Nao walipiga manyanga yao wakiojiana, oh, umeshapata, umeshapata, fikiria wewe umeshapata, lakini walijikuta bado walipiga manyanga yao, walipiga manyanga yao. Na mwingine aliketi chini anazurura mbele ya mfalme, lakini hatimaye walichoka, walichoka, hawakuweza kujua chochote, nao walikuwa kiema wakinyong'onyea, mfalme, hatuwezi, tumejaribu tumeshindwa. Sasa mfalme, hii hakuna mwanadamu anayeiweza kukuambia maana ya ndoto yako. Oh, mfalme, haiwezekani. Baada ya mfalme kusikia hivyo, akamlisha maaskari wake, askari, kamata hawa watu.
Kali kamata watu.
Wakakamatwa wale watu, waganga na wachawi, akamlisha waende wakauawe, na walikamatwa kwa haraka. Walinzi walikuwa wakitembea kwa haraka, wanawapeleka. Mfalme akasimama, akaanza kuota, anakuna kichwa chake, kwa nini hiki kimeshindikana? Watu wanafanya nini? Kwa nini washindwe kuniambia maana ya ndoto yangu? Ndipo alipokuwa akiendelea kufikiria na kuwaza, mtumishi wa Mungu mmoja aliyekuwa anaitwa Daniel akasikia habari, naye akaambatana yeye mwenyewe akashika safari na kwenda kwa mfalme. Aliyotembea kwa haraka akafika kwa mfalme. Alipofika kwa mfalme, akatoa heshima yake kwa mfalme, uishi milele ewe mfalme. Akasema naishi, naishi, naishi. Mfalme akamwambia, akamuuliza mfalme, mfalme, kuna shida gani? Mfalme akamwambia, tazama, nalilala usiku nami nikaota, nikaona lisanamu lizito likubwa, ajabu na la kutisha, lakini sasa nimeamka asubuhi, nami niliota, nilikuwa sikumbuki ndoto yangu, lakini sasa nataka watu wakuniambia ndoto niliyoota.
Jana usiku na nikaota likubwa.
Ndipo Daniel akamwambia mfalme, nipe siku chache, nitakuja kukuambia maana ya ndoto yako. Kisha Daniel alitoa heshima zake za mwisho, akaondoka kwa haraka, akaondoka kwa haraka. Alikuwa akitembea haraka. Baada ya kufika huko, akawaamsha ndugu zake Meshaki, Shadraka na Abednego, akamwambia jamani, sikilizeni, kuna shida iliyotokea, mfalme anahitaji tumsaidie. Sasa inabidi tupige magoti tumwombe Mungu atusaidie maana ya ndoto ile. Nao wakapiga magoti kwa haraka wakimwomba Mungu, Mungu tusaidie. Danieli na marafiki zake watatu walimwomba Mungu ili Mungu awafunulie maana ya ndoto yao. Waliomba kwa hekima kuu wakinyenyekea mbele ya Mungu. Lakini siku iliyofuata basi alisimama baada ya kujua tafasiri ya ndoto ile, naye aliondoka kwa haraka kwenda kwa mfalme tena. Kwa haraka alikuwa akitembea kwa haraka fika mbele ya mfalme. Alipofika mbele ya mfalme akatoa heshima, oh mfalme, uishi milele, eh mfalme.
Uishi milele ewe mfalme.
Mfalme, naishi, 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 naishi.
Nice, nice, nice.
Ndipo alipokuwa akifikiria akamwambia mfalme, tazama uliota ndoto, nami nimekuja kukuambia maana ya ndoto uliyoota.
Tazama uliota ndoto, maana ndoto uliyoota.
Nayo siku hiyo ilikuwa ni hii.
Tazama, katika ndoto yako uliona sanamu likubwa ambayo lina kichwa cha dhahabu, mikono na kifua vilikuwa ni vya fedha, tumbo na kiuno vilikuwa ni vya shaba, miguu ilikuwa ni ya chuma na nyayo zilikuwa zimechanganyika chuma na udongo.
Ndiyo. Ndio hivyo hivyo.
Si hivyo tu, nitakwambia pia na maana yake. Kichwa kile ambacho kilikuwa ni cha dhahabu kilikuwa kinawakilisha utawala wa ufalme wako wa Babeli ambao utaanza mwaka 605 hadi 539 BC. Mikono na kifua ambavyo vilikuwa ni vya fedha vilikuwa vinawakilisha utawala wa ufalme wa Uamedi na Uajemi ambao utaanza kuanzia mwaka 539 hadi 331 BC. Tumbo na kiuno ambavyo vilikuwa ni vya shaba vilikuwa vinawakilisha utawala wa ufalme wa Ambao utaanza mwaka 331 hadi 198 BC. Miguu ambayo ilikuwa ni ya chuma ilikuwa inawakilisha utawala wa ufalme wa Rumi ambao kiongozi wake alikuwa ni Papa ambao utaanza mwaka 198 BC hadi 476 AD. Miguu ambayo ilikuwa ni ya chuma na udongo ilikuwa inawakilisha mataifa yenye nguvu na yasiyo na nguvu, ambayo utaanza mwaka 476 AD hadi kuja kwa Yesu kwa mara ya pili. Vidole vya miguuni vilikuwa vikiwakilisha utawala wa mataifa 10 yenye nguvu ambayo ni Uingereza, Ufaransa, Hispania, Ureno, Ujerumani, Italia, Uswizi, Vandali, Heruli pamoja na Ostrogoth. Na kulikuwa na jiwe kubwa ambalo lilikuwa linawakilisha utawala wa ufalme wa Yesu Kristo ambao atakuja na kutoa tawala zote na atakuja kutawala yeye mwenyewe.
Naye Danieli alieleza maana ya ndoto ile. Mfalme alisimama kwa furaha akishangilia akisema, huyu ndiye mtu wa Mungu niliyemtafuta na kuniambia maana ya ndoto yangu.
Huyu ndiye mtu wa Mungu niliyemtafuta na kuniambia maana ya ndoto yangu.
Sasa nashukuru sana kwa kuniambia maana ya ndoto yangu.
Sasa nashukuru sana kwa kuniambia maana ndoto yangu.
Baada ya hapo mfalme alifurahi. Na sasa tunawakaribisha watoto wengine waingie wakati tunamalizia.